Yanga bwana, midomo iliwaponza.
Mdomo.
Yani mdomo. Unajua wao kwamba misimu mitatu mfululizo iliyofanya vizuri, nadhani waliona sasa Afrika nzima wameishika wao. Na ile kufika nusu fainali, si fainali, shirikisho, basi wakaona tayari wameshamaliza. Kumbe hawajui usukane mamba kabla hujavuka nini? Hujavuka mto. Sasa hapa sasa hivi wameishia makundi, sasa hivi hapa hata kuongea na media hawawezi.
Nashangaa ndugu yangu kweli. Hivi kweli ndugu yangu huwezi kuongea na media kweli kaka? Anasema kweli huwezi kuongea kaka. Na kweli bwana hawezi akaongea. Kaka kweli anakunyamazisha yule. Kweli mashabiki wa Yanga wako hoi ndugu yangu. Hapo umezungumza
Hawana la kusema. Yaani hawana la kusema. Hawana la kusema.
Samahani kidogo ndugu yangu. Ngoja tuongee, ndugu yangu ameamua kuzungumza. Hatimaye bwana Sheikh hapa amekubali kuzungumza bwana. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Bwana, mashabiki wa Simba wanawatania sasa hivi kuongea na media imekuwa ni ngumu.
Amna, ujue ukiwa mwanaspoti haya ni mambo ya kawaida. Sawa? Kwa hiyo wao kuongea wache waongee, ila hatua waliofikia kwao sio maajabu. Ni kawaida yao. Sawa? Au kuingia robo kawaida. Kauli ya Mo hatumshangai. Kwa sababu Mo huwa anapelekwa na miemko. Si wamesema na wanachukua, tunasubiri. Tunasubiri.
Wanataka kuvunja rekodi yenu.
Na sisi tunatamani iko kitokee. Wavunje rekodi, wapate kuongea vizuri.